Msikilizaji, nataka nizungumze na wewe mtoto wa kike ambaye ni dadangu, ambaye ni shangazi yangu, ambaye ni mamangu, ambaye ni ndugu yangu, ambaye ni mwanamke mwenzangu. Yaani usikubali hata siku moja. Naomba unisikilize hili kwa makini. Usikubali kupigwa picha na mpenzi wako ama mume wako wakati wa tendo la ndoa. Hili ni jambo ama hichi ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika, kinatumika, alafu mwisho wa siku kinawarudi na kuwachafulia majina pale ambapo mnaachana. Ukiona mwanamume anakuambia akupige picha au akuchukue video ama umtumie video wakati mupo kwenye faragha mnafanya tendo la ndoa, ama muda mwingine nakwambia nitumie picha zako za utupu, wallahi nakuwa pia huyo mwanamume hakupendi. Huyo mwanamume hakupendi. Kuna wengine kabisa wanapiga video call, wanakwambia fanya hivi, fanya hivi, nitumie video ya ukicheza na utupu, nitumie video ukifanya hivi, yani vitu vya kustaajabisha kabisa. Hayo sio mapenzi. Wewe utasema ni mapenzi, na anatumia kauli ya kukuadaa kwamba usipofanya hivi nitakuacha, ni usipofanya hivi ina maana we haunipendi. Kwa sababu una hofu ya kutoachwa, kwa sababu uko kwenye mapenzi, unaishia kufanya hicho kitu. Lakini nakwambiaje, mwanamume yoyote anayekwambia ufanye vitu kama hivi hakupendi, kwa sababu hayo sio mapenzi, huo ni unyanyasaji. Sasa nikuulize wewe unayenisikiliza na unayenitazama, je, upo tayari kunyanyaswa? Upo tayari kunyanyaswa namna hiyo? Anataka picha, anataka video ya nini? Ha? Anataka picha na video ya kazi gani wakati mpo naye hapo? Ha? Sawa, itokee bahati mbaya kwamba uhusiano umevunjika, wewe unadhani hizo video, wewe unadhani hizo kumbukumbu atazipeleka wapi ama atazitumia vipi? Usichokijua ni kwamba yani karne ya sasa hivi wanaume wengi wamekuwa sio wastaarabu kabisa. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, picha nyingi za uchi ambazo zinatumwa, picha nyingi za uchi ambazo zimekuwa exposed huko nje ni za wanawake na zimewekwa mitandaoni. Hazikuwekwa mitandaoni na jirani, zimewekwa mitandaoni kwa watu ambao walikuwa wanawaamini mwanzoni, kwa watu ambao walijua kwamba huyu ni mtu wangu wa kufa kuzikana, lakini mwisho inakuwa karaha. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali dada, mama, shangazi, dada, mwanamke mwenzangu, kuwa makini.